Kama kawaida, huyu ni mchambuzi wa soka pale Wasafi Media katika kile kipindi cha Sports Arena ya Wasafi FM, na si mwingine ni George Ambangile, mmoja kati ya wachambuzi vijana ambao wanafanya vizuri sana. Kulikuwepo na hoja hapo nyuma ama kulikuwepo na taarifa ama habari hapo nyuma ambazo zilikuwa zinaenea ya kwamba ni mchambuzi gani bora wa soka Tanzania. Watu wengi wakatupia macho yao, watu wengi wakatoa majibu ya kwamba George Ambangile ndiye mtu pekee ambaye na huyu ndio mchambuzi pekee ambaye anatakiwa apewe hiyo hadhi ya kuwa mchambuzi bora wa soka Tanzania, na si tu Wasafi FM bali ni Tanzania kwa ujumla. Anaenda na takwimu, anaofahamu mpira kweli kweli, ni mtu ambaye anajua kubalance story pindi ambapo anazungumzia soka. Ana mambo mengi ya kipekee ambayo pengine wachambuzi wengine wanatakiwa wajifunze kutoka kwake. Sasa hivi leo ametujia na uchambuzi wa soka lililopigwa pale kwa Mkapa, mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy wale kutokea Botswana. Mambo ya kipekee ambayo ameelezea, kwanza kabisa, licha ya kwamba wachezaji wengi wameonyesha uwezo mkubwa ndani ya ile mechi, yeye ameenda na mchezaji mmoja tu ambaye ameondoka naye pale, anamzungumzia Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma mkongomani huyu anasema kwamba Simba hivi sasa ipo chini ya Fabrice Luamba Ngoma, uwezo wake wa kutuliza pressure, uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa kusoma mchezo umekuwa ni uwezo mkubwa sana, na kitu ambacho pengine imekuwa ni faida kubwa kwa Simba Sports Club katika michuano hii ya CAF Champions League. Ngoma alifanya hivyo pale nchini Morocco kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Ngoma aliweza kufanya hivyo Ivory Coast kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Ngoma aliweza kufanya hivyo pia Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo na uwezo wake wa ukabaji ni uwezo ambao pengine umekuwa ni wa kitofauti sana. Ni mchezaji ambaye anakaba kistaarabu. Uwezo wake wa kupokonya mpira pia umekuwa ni uwezo mkubwa. Unaweza kuona amecheza mechi nyingi lakini amekosa kupata kadi ya njano hata moja. Hii inaonyesha kwamba uwezo wake wa kupokonya mipira kwa wapinzani umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba interrupt wala asababishi madhara ama athari kwa mchezaji pinzani. Hiki ni kitu cha kujivunia kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club, tofauti na viungo wengine ambao wanacheza katika michuano ya CAF Champions League. Ni ngumu sana kukuta mchezaji katika eneo la kiungo, hususan kiungo mkabaji, anamaliza mchezo ama anamaliza michezo miwili mitatu bila kupewa kadi ya njano. Inatakiwa ufikirie kitu kimoja, anakaba kwa kutumia tekniki gani? Ni njia gani kubwa ambayo anaitumia kukaba kiasi kwamba asimguse mchezaji ama asimgase mchezaji pinzani ama asimsababishie madhara mchezaji pinzani. Ni kitu kigumu kweli kweli katika soka, lakini Fabrice Luamba Ngoma amefanya kwa kitu rahisi. Kwa mujibu wa George Ambangile, takwimu za Fabrice Luamba Ngoma kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy zimekuwa ni takwimu za kipekee, pengine mpaka michuano hii itaisha kutakuwa na takwimu kali kama hizo. Fabrice Luamba Ngoma amepiga pasi 30 na zote zimewafika.